Kaunti jirani tu na Taita Taveta ambapo zaidi ya wakazi 700 katika eneo la Gasi huko Msambweni kwenye kaunti ya Kwale wamepokea hatimiliki za ardhi zao ili kutatua mzozo umiliki wa ardhi hiyo na kampuni ya Msambweni Development. Shughuli hiyo ya kugawanya stakabadhi hizo za ekari 300 iliongozwa na mbunge Msambweni Faisal Badar baada ya wakazi hao kubomolewa nyumba zao siku chache zilizopita. Wakazi hao walipimwa ardhi zao miaka 7 iliyopita baada ya kuishi kama skota kwa muda mrefu. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamepinga vikali shughuli hiyo na kumlaumu pakubwa mbunge wao Faisal Badar kwa madai ya kuwatenga katika ugavi wa hatimiliki hizo. Mbunge Badar hata hivyo alisema kwamba hatimiliki 300 zitatolewa kwa wakazi wengine waliosalia, huku akiahidi kuwatafutia ardhi mbadala waliokosa stakabadhi hizo muhimu.
Baridi na watoto tukiwa na watoto. Kwani hii serikali sisi haitupasi? Kwani ikiwa ni Faisal, nani mwenye alimtilia kura? Si ni sisi?
Tunabomolewa nyumba na hii minazi, kuna uwezekano kwamba wanakuja waikatekate. Sasa sisi tuondolewe, waweke wale watu wa gasi. Sisi ndio wenyewe na tuna haki ya kukaa hapa. Hii ni dhuluma ambayo serikali inatuonyesha.
Na viongozi wa Kenya au Msambweni Ward ni kwamba hawajui wananchi wao wamefanya nini. Wanasema wale bwana kule wameingia juzi tu tulipotangaza kwamba tumetoa bilioni 1 na sijui na pesa ngapi za kununua mashamba, ndio wale maskwata wakaingia kule. Maskwata waliingia huku ambao wana miaka miwili wanaweza kuwa na rasilimali kama hii.
Najua nina kitu changu nimekimiliki, hakuna mtu atanisumbua, ni changu mwenyewe binafsi sasa. Wala sababu nyuma nilikuwa naishi na wasiwasi, sijui nitaondolewa, sijui nitabaki.
Ile komiti na wazee wakaona busara ni kuwa kila kitu kivunjwe, watu waibaki kuwa ni ardhi tupu, ndio tuje tupeane hatimiliki mwanzo, alafu tulete ma surveyors, kila mtu aje aonyeshwe pale mahali ambapo ni pake.
Kwingineko, maafisa wa serikali kutoka Wizara ya Ardhi na wasimamizi wa misitu na wale